Ndio.
Jua kali.
Jua linawaka, jua linawaka sana.
Yaani jua kali linanifanya mpaka mimi hata siwezi kwenda yani kusali sasa hivi nashindwa.
Oya, unatakiwa mwanangu tufanye yote, lakini usije mtu ukaacha kuswali. Yaani kuswali ndio mpango mzima, kwa sababu swala ndio kila kitu. Na ukifunga aliyekuwa huswali, sasa umeweka simu chaji bila betri. Swali muhimu sana mwanangu.
Au sio?
Hata mambo yetu tukiswali, siona amekuwa mepesi. Yaani hela zinakuja kuja, watu wanatokea tunawapiga.
Sasa unataka kuniambia wewe jana hujaswali, kwa hiyo jana hujafunga.
Hapo ndo utajua mwenyewe. Lakini kusali muhimu.
Sasa hivi hata hiyo akili yenyewe haifanyi kazi.
Hapo siku hizi umekuwa mvivu sana mwanangu. Halafu leo tunaenda kufutura. Kwenu pale madukani.
Leo pale Bimaza leo hayupo pale. Leo pale hayupo Bimaza.
Basi twende Basra kule.
Sema wewe babako salafi yule.
Babangu salafi yule.
Na hivi tulivyokata.
Namjua. Babangu Mwalimu Hamisi. Kwanza sasa hivi na ugomvi naye natakiwa nioe.
Yule Sidida yule.
Bwana. Hivi usi ndugu yake Barke yule. Dada yake ndio yule. Alikuwa anafanya sanaa, kaacha kuigiza sasa hivi, alikuwa anafanya JKU.
Anataka kuolewa yule sasa hivi.
Anataka kuolewa? Kwani yule alikuwa demu na Devi yule?
Na dime tamaa. Yule.
Ya. Dada ana tamaa kweli kweli yule.
Mtoto mawaidha.
Ya, sikia. Hem tumfuate. Nishapata wazo. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mambo.
Poa.
Za siku.
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa. Mpo lakini?
Kanenepa. Ingekuwa sio Ramadhani ningemshika mkono, lakini naogopa.
Yeah.
Au tushike alafu utatulipia fidia.
Mama, nipo za siku kama kawa.
Mudi upo? Nzuri. Kama kawaida.
Maisha yanaendeleaje dada?
Safi tu, sijui nyie.
Upo? Nipo upo Magogoni.
Dida umenenepa sana. Alafu sanaa inalipa?
Wapi?
Dida.
Tupo tu tunapambana nayo.
Mi nilikuwa nakukumbuka ulikuwa unavaa saa zako fulani hivi za mpira. Alafu chini ulikuwa unavaa, alikuwa anavaa viatu fulani hivi vya wanawake wanauziwa, vinauzwa bukujero. Viatu vile Dida alikuwa akivaa alafu anatembea mguu umejaa vumbi, lakini sasa hivi hapa mtoto safi kabisa.
Wewe. Hujaacha tu korofi wako.
Dida, umeacha kuigiza?
Niachie wapi? Kati ndo kazi yangu mwenyewe.
Kazi yako. Sanaa inalipa?
Sanaa kusema ukweli hailipi.
Bado.
Bado tunapambana nayo.
Sasa Mazali, unajua kuigiza? Mimi nataka uje kuigiza. Nataka ndio kazi.
Kazi gani hiyo?
Yaani kinachotakiwa ni kitu kimoja. Unatakiwa wewe kujua kuigiza tu. Ukishajua kuigiza wewe umemaliza.
Mudi we.
Mudi wewe, yani watu wako wewe siku zote hawajai kunyooka. Rafiki yangu saa ngapi?
Wow. Fresh kabisa. Sasa hapo ndio tunapotaka. Sasa huyu bwege alikuwa analalamika hapa, anasema oh, kwa nini anachelewa huyu? Akashaanza kukulaumu.
Alijua kama nisitokuja.
Yani hapo sasa hivi yani kuna ile kutokelezea na kutokelezekea.
Ona kawaida tu.
Kiafsa kabisa, kiafsa kabisa.
Yaani ikapiga kimama mama yani. Oya, ni unyama. Sasa yeah.
Hapo tunaweza tukamdanganya, mi wanu.
Na mtu akakubali. Da, hatari unajua. Hatari. Sasa ona alipopendeza hivi. Yaani kaka kiofisa kabisa yani. Yaani hapa kaka ile kiofisa. Yaani hapa sisi pesa tayari nje nje. Sasa kilichobaki ni kitu kimoja, ni kuwa makini katika kazi. Na kazi hii haitaki masiara. Unajua tushafanya kazi nyingi mimi na wewe. Kazi hii hakuna kufeli, tunaingia front, tunaingia front. Sawa? Kuna hela. Yeah, kwa hiyo tunatakiwa tuwe na userious kabisa. Kwa hiyo ni kazi.
Pesa si ipo.
Sa Ramadhani watoto washapiga sijui kwanza kule kuanzia asubuhi mpaka saa ngapi sijui bukubuku. 60, 70, 80 zote tunapita. Library zetu tano, sisi tuna laki kama kadhaa.
Basi tuanze tu, naona muda ushaenda.
Freshi. Oa. Tunaanzia za wapi?
Tuanze huku juu.
Huku tunajulikana huku. Tupitie chini tushikie kule juu.
Tunaenda Nyerere hivi. Tuweze tuni. Ndio hapo.
Sio.
Njoo huku.
Hebu zima mada yako kwanza.
Stopisha kidogo.
Hebu zima kwanza. Muona watoto wa bosi. Muona hapo kuna dharau.
Kwanza mfanya kazi kiholela holela.
Karibuni.
Asante sana. Unatujua sisi?
Hapana, siwafahamu.
Watufahamu eh? Kwa hiyo unafanya kazi hujui watu wanaosimamia hizi kazi.
Mimi naitwa Bi Mtumwa na ni afisa na ni mtendaji mkuu wa Hakimiliki Zanzibar.
Mimi naitwa Mu'min, ni afisa wa leseni, ni mkurugenzi wa masuala ya leseni ya hakimiliki Zanzibar.
Mimi pia naitwa Idi, ni mkurugenzi kwenye taasisi ya vibali COSOZA.
Kwanza nikuulize, hili duka una siku ngapi kulifungua?
Duka bado ni changa.
Una leseni?
Hapana.
Kwa nini unafungua duka bila leseni?
Hapana. Lakini nyinyi wenyewe mnaona mazingira yalivyo. Sawa, duka bado ni changa, ni yani kutokana na mazingira yenyewe mimi na Ramadhani natafuta tu ruzuku hapa, lakini
Haitegemei uchanga. Lazima ukifungua duka lazima uwe na leseni. Alafu unauza hizi kazi za wasanii kiholela holela, si ndio? Wasanii wanasikitika, wanalalamika, nyinyi mnauza kazi zao kiholela holela
Hawana haki wanayopata. Wewe unakaa tu hapo unabana ma CD, unatia kazi kwenye flash, huna leseni. Wasanii wote wanabaki kuwa maskini.
kabisa. Au unatakiwa ulipe faini.
sasa lakini
Lakini
sasa mbona unafunga ndugu yangu? Yaani mimi hapa nimewekwa tu, ili duka sola kwangu. Sawa, labda nichukue simu nimpigie mwenyewe muhusika, inawezekana mkaongea naye mkaelewana.
ngoja kwanza, subiri kwanza tusiongee naye, usifunge. Sisi tumekuja kistaarabu. Huyu ndio afisa mkuu, Bi Mtumwa. Ukisikia Bi Mtumwa ndo huyu. Ametoka ofisini anapiga mwenyewe. Anabeba. Huyu Bosi Idi ni mtu wa vibali. Mimi naitwa Mumin. Hatujaja hapa kutania. Hatujaja hapa kutania kabisa.
Bana, sawa, sawa.
Sikiliza, ngoja kwanza. Bosi, mwambie huyu.
Unajua anatuchelewesha wewe.
Unajua unatuchelewesha? Tunataka ulipie faini ya shilingi 300,000.
Sasa lakini mimi duka sola kwangu, mimi nimewekwa tu. Sawa, yani mwenyewe husika kabisa hayupo.
Sila kwako.
Mimi sola kwangu.
Funga, hebu funga, funga, funga. Ujinga.
Hapana, kabla ya kufunga, subirini basi hata nimpigie simu.
Sila kwako.
Funga, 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 funga.
Funga, funga.
Kwanza nimpigie simu.
Funga kwanza.
Yaani nikishampigia simu alafu ndio
Wewe mwenyewe atafuata ofisini. Sawa?
Zile kufuli unazo?
Mwenye ofisini.
Mpige.
basi mimi nilikuwa naomba hata nimpigie simu.
Haya, mpigie simu.
Sasa simu mtapigaje wakati tayari msha nani hapo?
Haya, fungua. Kachukue simu mpigie.
Sawa.
Chukua simu mpigie. Tamasiara kwenye kazi hapa.
Haya, chelewesha.
Dakika moja na.
Sawa, sawa.
Halo bosi. Nipo dukani hapa, kuna wageni wamekuja. Wanasema wanatoka Kosoza. Kikubwa wanachodai kwamba ilikuwa wanadai leseni, wanadai na hatimiliki za duka. Lakini mimi nimewajibu hakuna. Waliniambia wanataka pesa 300,000. Basi sawa, haina shida. Sawa sawa. Nimekuelewa. Sawa, nimeongea naye. Mmesema shilingi ngapi vile?
300,000.
Sasa 300,000, mimi nilikuwa na 50,000.
50,000.
50,000. Hebu funga, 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 funga.
50,000
Ofisini utatufuata.
Basi sawa sawa, msifunge.
Toa kufuli.
Niongeze 20,000 na kwa 70,000.
Ah!
Yaani wewe unatutania sana wewe.
Yaani sisi unatuchukulia wahuni, yani tumejikusanya wahuni.
Sisi ni wavuta bangi. Kama ni watu tu tumejikusanya tumekuja hapa.
Fanyeni haraka.
Basi sawa.
Fungeni.
Yaani wewe umetuchukulia sisi yani tumejikusanya wahuni tu, si ndio?
Ngoja niwaite polisi kwanza. Na huyu pia tunamweka ndani. Haiwezekani kaleta dharau. Kwanza unafuga rasta. Una kibali cha kufuga rasta?
Basi sawa, naomba hizo namba mniandike.
Haraka sana fanya.
Okay, anyway, haina shida.
Tokeni hizo pesa. Haya. Chukua namba hizi hapa. Zantele zamani 39 97 49. Tuma hizo hela hapo.
Afanya mambo ya masiara nyinyi. Siku ya pili lazima ukasajili.
Jina umesema nani?
Jina litakuja Mohamed.
Mohamed Suleiman.
Yeah, Mohamed Suleiman.
Tayari.
Sawa. Bosi 300,000 hii hapa. Yeah.
Siku ya pili lazima ukasajili. Na usiuze kazi za watu.
Lazima usije. Wewe tumekuonea huruma sisi.
Sawa, mimi
Kwanza ana kibali cha kufuga rasta huyu. Unavuta mabangi, unavuta rasta, una kibali milioni 1 Baraza la Sanaa ile.
hayo mengine sasa mniachie mwenyewe eti.
Twendeni.